Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi alajilla. Ndugu zangu, tunaendelea somo la pili ya kitabu chetu Durusul Lughati al-Arabiyyah li ghairi natiqina biha, tukiwa tumo ndani ya darsa ya pili au somo la pili, baada ya kukamilisha malengo ya darsa hii, na lengo hapa tumeona lengo ni moja tu. Kwa hiyo tunaenda katika upande wa tarjama. Anasema musannif au muallif akisema kwamba ad-darsu thani, somo la pili. Ad-darsu thani, somo la pili. Hishamun, hapa kuna hiwarun baina Hishamin wa Bilal. Hapa kuna hiwarun baina Hishamin wa Bilal, kuna majibizano, maswali na majibu baina ya Hisham kadhalika na Bilal. Hisham akianza kwa kusalimia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na Bilal akasema kwa kujibu wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wabarakatuh. Kaifa haluka ya akhi, uhali gani? Kwa maana vipi hali yako ewe ndugu yangu. Manil akhu, ni nani ndugu? Manil akhu, ni nani ndugu? Kaifa haluka ya akhi, kwa maana hawajuani hawa, hawajuani. Ndio maana anauliza kaifa haluka ya akhi, vipi hali yako ewe ndugu yangu. Manil akhu, ni nani ndugu? Kwa maana nani mwenzangu? Hisham, ana muhandisun jadidun, mimi ni mkandarasi mpya, mimi ni injinia mpya, mimi ni mhandisi mpya. Ismi Hisham, jina langu naitwa Hisham. Ana min alwilayati almuttahida, mimi ni kutokana na umoja wa wilaya. Alwilayat almuttahida maana umoja wa wilaya. Neno alwilayat almuttahida linapokuja katika lugha ya Kiarabu lina maana hii kwa mujibu wa kamusi za Kiarabu. Ima itakuwa alwilayat almuttahida itabebwa kwa maana alaqalim, ni yale majimbo yaliyomo ndani ya nchi. Kwa iqlim ni jimbo, jimbo fulani, jimbo fulani, jimbo fulani, inaitwa iqlim. Yakiwa mengi aqalim au alaqalim, majimbo. Au itakuwa na maana ya qutr, alaqdar kwa maana ya nchi, si nchi kwa maana ya kipimo, nchi kwa maana ya eneo. Vile nchi ya Tanzania inaitwa qutr, nchi ya Kenya qutr, nchi ya Uganda qutr, nchi ya Libya qutr, nchi ya Saudi Arabia qutr. Zikiwa nyingi zinaitwa al-aqtar. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni iqlim au ikawa ni qutr au ikawa ni aqalim kwa maana ya majimbo au ni aqtar kwa maana ya nchi. Kwa hiyo alwilayatul muttahida kwa maana zile dola zikiwa zimeungana, umoja wa zile nchi, umoja wa zile dola au umoja wa yale majimbo, ndio maana alwilayatul muttahida, tawala zile zikawa zimeungana, ima tawala kwenye hizo nchi au tawala kwenye yale majimbo, alwilayatu almuttahida. Kama vile tunavyosema alumamu almuttahida, mataifa yaliyojiunga pamoja, yaliyoungana, umoja wa mataifa. Al-umamul muttahidatu, umoja wa mataifa, au alwilayatul muttahida, umoja wa nchi nyingi, au umoja wa wilaya, au umoja wa majimbo, au umoja na kuendelea. Alwilayat almuttahida. Kwa hiyo nasema ana min alwilayat almuttahida, mimi ni kutoka na wengine wanasema kwamba alwilayat almuttahida alamrikia, umoja wa dola za Kiamerika. Umoja wa nchi, umoja wa majimbo, umoja kadha. Kwa hiyo inategemea na kitachokuja baada ya neno almuttahida, imma alwilayat almuttahida alamrikia, alwilayat almuttahida na kwenda alifriqiya, umoja wa dola zile za Kiafrika, alwilayat almuttahida alifriqiya, umoja wa dola zile za Kiafrika au umoja wa majimbo ya Kiafrika. Kwa hiyo inategemea. Bilal, ahlan wa sahlan wa marhaban bika ya akhi. Ahlan wa sahlan wa marhaban bika ya akhi. Tumesema maneno haya ni inaitwa kalimatu tarhib, ni neno au ni ujumbe wa kumkaribisha mtu. Kalimatu tarhibi, ujumbe wa kumkaribisha mtu. Ahlan kwa maana halalta ahlan, umewashukia watu. Wa sahlan kwa maana watita sahla, umeikanyaga sehemu iliyokuwa laini, sehemu iliyokuwa nyepesi, ndio maana ahlan wa sahlan. Wa marhaban, na hii sehemu ni wasi, muwassaa, sehemu ambayo ni pana. Kwa hiyo ni kama maneno ya kuonyesha takrima kwa mtu na kumkaribisha. Ahlan ni mafuulun bihi mansubun bi fi'lin mahdhuf, ni mtendewa huyo ambaye ametiwa fatha, amenasibishwa kwa kitenda kazi ambacho hakipo, kwa kitendo ambacho hakipo kimeondoshwa. Takdiri yake, kadirio kwake kwamba ni kuna kitendo kimeondoshwa kwa maana ya halalta au aswabta, halalta ahla au asabta ahla, umewashukia watu au umewapata watu uliokuwa ukiwatafuta. Wasahla, na hii sehemu uliyokuja sahlan, kwa maana watiita sahla, umeikanyaga sehemu iliyokuwa nyepesi, sehemu iliyokuwa laini.
Wa marhaba, na nipana, bika, kwako wewe, ya akhi, ewe ndugu yangu. Ana masururun biliqaika, mimi ni mwenye kufurahishwa kwa kukutana na wewe. Ana masururun biliqaika, mimi ni mwenye kufurahishwa kwa kukutana na wewe, kwamba mimi ni mwenye kufurahi kukutana na wewe. Ana zamiluka, mimi ni rafiki yako. Ismi Bilal ibn Hamid, jina langu naitwa Bilal ibn Hamid. Amin Washington anta ya Hisham, je, unatokea Washington ewe wewe, ewe Hisham unatokea Washington? Washington imekuja pale Washington kwa sababu ni ismun alam mamnu' min as-sarf wal mani'u min as-sarf al-alamiyatu wal ujma, ni kwa sababu ya mbili mpaka jina limekataa kuingia tanwini na kukataa kuingia kasra. Amin Washington ilikuwa ibidi Amin Washingtoni, ilibidi iwe hivyo Amin Washingtoni kama tulivyosoma, lakini haikubali kwa sababu ni jina la Kiajemi, la pia ni jina la alamu, ni proper noun au proper name. Hisham, la, hapana, ana lastu min Washingtona, mimi sitokei, sikuwa natokea Washingtona. Inni min New York, mimi natokea New York. Inni min New York, mimi natokea New York. Ni maneno ya Kiajemi hayo. Neno New York asili yake ni maneno mawili, lakini likapandanishwa likawa neno moja. Kuna neno new, new na kuna neno York, York. Kwa hiyo New York, kwa hiyo kwenye Kiarabu linaitwa New York, New York, New York. Kwa hiyo ikawa ni neno moja, nalo pia linakataa kuingiwa na tanwini, na kwa vile linakataa kuingiwa tanwini, basi halitaingiwa na jar kwa maana ya kasra. Na neno lastu ni ile ile laisa, neno lastu ni ile ile laisa, isipokuwa ya pale imeondoshwa, haikuwa laistu, imekuwa lastu. Kwa nini? Kwa sababu ya mkutano wa sukuni mbili. Kuna sukuni kwenye sini kwa sababu ya kuungana na dhamiri pale mbele, na kuna sukuni kwenye ya ile ambayo umeiondosha. Kwa hiyo ndio maana ya ile ikaondoshwa. Laistu ilibidi iwe kama vile dhahabetu, laistu, dhahabetu, ilibidi iwe hivyo laistu. Sasa hatuwezi kuiweka ya yenye sukuni na sini ambayo pia ina sukuni. Kwa hiyo tutaondosha kile kilichokuwa na ila, kilichokuwa na udhaifu ambayo ni ya. Kwa hiyo tunaondosha ya, inakuwa lastu, lasta, lasti, lastuma, lastum, lastunna, laisu, laisa, laisa, laisu, lasna kwa upande wa wanawake. Kama vile dhahaba, dhahabat, laisa, laisat, dhahabata, laisata, dhahabtu, dhahabta, lastu, lasta, lastuma, lastum, dhahabtum, dhahabtuma na kuendelea. Kwa hiyo haya yasije kuchanganya, atakuja mbele kidogo kidogo, sababu ni katika vitendo kidogo vilivyokuwa vina udhaifu fulani, kwa ni lazima kuna mambo yanafanyika hapa ya kiaina yake katika ulimwengu wa grama ya lugha ya Kiarabu, katika upande wa sarfu na katika upande wa nahau. Haya yatakuja insha Allahul Karim Mannan huko mbele. Amuslimun abuka ya Hisham, je, kwa maana hiyo ana lastu min Washington, mimi sikuwa natokea Washington, sikutokea Washington. Inni min New York, mimi natokea New York. Amuslimun abuka ya Hisham, je, ni Muislamu baba yako ewe Hisham? La, hapana, huwa laisa bi muslim. Unaweza kusema hivyo au unaweza kusema huwa laisa muslima. Huwa laisa, kwa maana laisa huyo baba yake Hisham. La, huwa laisa bimuslimi au la huwa laisa muslima, sababu kinachokuja baada ya laisa kinakuwa ni ismu, ima itakuwa inaonekana pale au itakuwa inastiriwa, kama ilivyokuwa pale laisa, ile jina pale limestiriwa, limefichikana. Kwa hiyo imekuja habari yake tu bimuslimin, au utasema muslima, laisa muslima, kwa maana laisa abu Hishami muslima au laisa abu Hishami bimuslimi. Tayib, Hisham, Bilal wa ummuk amuslimatun hiya, je, na mama yako ni Muislamu yeye? Wa ummuka, na mama yako, amuslimatun hiya, je, ni Muislamu yeye? Hisham, la, hapana, hiya laisat bimuslimatin, yeye hakuwa Muislamu. Hiya laisat, kwa sababu ni mwanamke utasema laisat, kama ni mwanamume utasema laisa. Hiya laisat bimuslimatin, yeye hakuwa Muislamu, kwa maana yeye si Muislamu. Alaka abnau ya Hisham, je, unao watoto wa kiume ewe Hisham? Hisham, naam, ndio. Li sittatu abnain, ninao watoto wa kiume sita. Bilalun atulabun hum, je, ni wanafunzi wao? Hisham, La, hapana. Hum laisu bitullabi. Hum laisu bitullabi. Na unaweza kusema hum laisu tullaba, hum laisu tullaba au hum laisu bitullabi, yote ni sawa. Wao hawakuwa wanafunzi, kwa maana wao sio wanafunzi. Inna ba'dahum tujarun, hakika baadhi yao ni wafanyabiashara. Wa ba'dahum muhandisun, na baadhi yao ni wahandisi, baadhi yao ni wakandarasi, ni baadhi yao ni mainjinia. Bilalun alaka banatun, unao watoto wa kike, unao mabinti. Hisham, naam, ndio. Li khamsu banati. Zingatia somo letu la idadi kwa upande wa kuhesabu vitu ambavyo vina sifa ya kike. Li khamsu sio khamsatu, li khamsu banati, ninao mabinti au watoto wa kike watano. Bilalun amutazawijatun hunna, je, ni wenye kuolewa wao, wameolewa? Hisham, la, hapana. Hunna lasna bimutazawijati, wao hawakuwa ni wenye kuolewa. Ile lasna ndio ile ile laisa, kwa ni ule mgawanyiko wake na tasarufati zake tu zile, tutakuja kuzielewa hapo baadaye. Hunna lasna bimutazawijati, ilikuwa asili yake iwe hunna laisna, laisna, lakini tumeondosha ya kama tulivyoondosha kwenye lastu. Hunna lasna bimutazawijati, wao hawakuwa ni wenye kuolewa. Innahunna sigharun, hakika wao ni wadogo. Innahunna sigharun, hakika wao ni wadogo. Baadhuhunna fil madrasati alibtidaiyati, baadhi yao wapo katika shule ya msingi. Wa baadhuhunna fil madrasati almutawassitati, na baadhi yao wapo katika shule ya mutawassita, wako middle school, wako shule ya mutawassita, hawako ibtidaia wala hawako thanawi, wako katika masomo ya awali ya kuingia sekondari. Bilalun alaka ikhwatun, je, unao makaka? Hisham, la, hapana. Laisa li ikhwatun, hawakuwa kwangu makaka, kwa maana sina makaka. Inna li thalatha akhawatin, hakika ninao madada watatu. Angalia maneno hayo, inna li thalatha akhawatin, asili yake ilikuwa inna thalatha akhawatin li, neno li lilibidi liwe mwisho kabisa, inna thalatha akhawatin li. Lakini kwa nini imekuwa inna li thalatha akhawatin, utakuja kujua hapo mbele, lakini sasa hivi jua tu mpangilio wa sentensi asili ulikuwa hivyo, inna thalatha akhawatin li. Kwa hiyo kilichokuja baada ya inna ni ismu ya inna ambayo ni thalatha, na ndio maana tukaitia fatha inna thalatha akhawatin li, ndio asili ya hayo maneno inna thalatha akhawatin li. Inna fi dhalika la ibratan, ay inna ibratan la fi dhalika, inna fi dhalika la ibratan, inna ibratan la fi dhalika. Katika lugha ya Kiarabu. Bilalun amuslimatun hunna, je, ni Waislamu wao? Hisham, naam, ndio. Hunna muslimatun, wao ni Waislamu. Walhamdulillah, na kila sifa njema anastahiki Allah, au sifa njema zote ni stahiki ya Allah. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum wa jazakumullahu khaira. Usisahau kuikumbuka anwani yetu ya darasa ya pili, na lengo letu kuu ni laisa, ni fi'lu madhi naqisun, ni kitendo cha madhi ambacho kimekuwa naqis, kimepungua, hakina fa'il. Vitendo, kuna baadhi ya vitendo havina mtendaji, kinachokuja baada ya pale kinakuwa ni ismu ya kile kitendo, si mtendaji. Hayo utakuja kuyajua endapo utadumu na sisi katika darasa zetu hizi za mfululizo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.